Mungu Baba, twakushukuru kwa sababu umetupa nafasi mara tena kusherehekea ushindi wa msalaba, kusherehekea ushindi wa kaburi na mauti na mashetani ambao ilishindwa kwa damu ya Kristo. Twasema ni asante kwa sababu kwa damu ya Kristo Yesu mapepo na nguvu zote za kuzimu zikashindwa. Na hii ndio sababu tumeunganika hapa asubuhi ya leo, kwa sababu ya kazi ya msalaba. Twasherekea kushindwa kwa mipango yote ya ibilisi shetani. Twasherekea kushindwa kwa mipango yote ilikuwa imepangwa kinyume na maisha yetu na ule muovu shetani. Baba, ni asante, maana ulitoa mwili wako kama dhabihu na damu yako ilimwagika ikatutakase, na kwa hivyo twakubalika mbele zako kama wanao na warithi pamoja na Kristo Yesu. Mungu, tazama mikono iliyoinuliwa ni ishara ya imani ya kwamba watu hawa wanakuamini, wanajua kwa jina la Kristo Yesu yote yawezekana, na kadiri na imani yao nataka kuwaombea ushindi kwa jambo lolote lile ambalo wamesimamisha mbele zako. Bwana, washukie, ukawatimizie, ukaponye mili yao, ukafungue milango ya kazi, ukafungue milango ya baraka, ukawainue katika maisha yao katika jina la Kristo Yesu. Asante kwa sababu wewe umenena ya kwamba sisi ambaye tumefanyika wana wako tunaomba na wewe unasikia. Na tunashukuru sababu unasikia ombi la siku ya leo, kwa sababu tumejitakasa mbele zako, tumeomba msamaha mbele zako, na kwa hivyo hakuna jambo hata moja shetani ibilisi anaweza kusimamisha mbele zako ili ukakose kusikia kilio cha mioyo yetu. Na kwa hivyo ninakushukuru kwa sababu ya miujiza ambao umetenda maishani ya ndugu hawa. Watashuhudia mbele zetu na mbele za mbingu vile Bwana umewatendea. Jina lako litukuke, jina lako lihimidiwe. Baba, ninaomba kwa sababu ya ushirika huu. Ninaomba ukatupe mwanzo mpya, ufufuo mpya, kujitolea kupya, kutafuta Mungu kwa njia jipya na kusoma neno kwa njia jipya na kushuhudia wengine kwa njia jipya. Naomba ufufuo wa ushirika huu katika jina la Kristo Yesu. Kuna mambo mengi ambayo shetani ameweka ikiwa njia ya kutufunga nia zetu, akili zetu na hata masaa yetu, tukose nafasi ya kukutafuta na kuabudu. Tupe kuelewa ya kwamba wewe ndiye mtu anayestahili maishani mwetu kuliko vyovyote. Maana Yesu akasema tutafute ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote tunaohitaji utatupa. Baba, tusaidie tusije tukawa walevi ya mambo ya dunia hii. Tusaidie tusije tukavalishwa uoga na kutokuamini. Baba, naomba tukawe na new beginning, ukatujaze upya. Ninaomba katika jina la Kristo ya kwamba kila mshirika wa kanisa hili atatafuta nafasi na Mungu. Wale hawajajazwa na Roho hawatakaa tu hivyo na kuona kama imetosha. Watataka kujazwa na Roho, watataka kunena na lugha, watataka kutumika katika nyumba yako. Wale wanaishi maisha ambao si ya haki, Baba utawasaidia ya kwamba hawataitikia tena kuendelea katika maisha ya dhambi. Wataachana na maisha haya, watatamani maisha mateua katika jina la Kristo Yesu. Ninaomba mwamsho mpya, ninaomba mwamsho mpya katika jina la Kristo Yesu.
Baba, tusiendelee tu kama watu wa kawaida, tukianzia kutoka uongozi kwa watu wale wengine, kwa watoto wa Sunday school. Baba, tupe mwamsho mpya, tupe mwamsho mpya, tupe kiu ya neno lako, tupe kiu ya kutafuta uso wako katika jina la Kristo Yesu. Kuna mambo ambaye imetulemea. Tumekuwa tukiomba kwa sababu ya drawing za kanisa hili, na ibilisi shetani amepinga jambo hilo, lakini siku ya leo katika ushirika huu mtakatifu twataka kufungua plani zetu katika jina la Kristo Yesu, ya kwamba mapepo na nguvu zote ambazo zimekuwa zikipingana na shughuli za kanisa hii, na itangazia ya kwamba kutoka leo haitatuweza tena. Tutatembea katika uwepo na nguvu za Roho Mtakatifu kwa utukufu wa Kristo Yesu. Hakuna hata mmoja wetu ambaye ataumizwa na shetani. Tutalindwa kwa damu, tutalindwa kwa wingu la neema katika jina la Kristo Yesu. Mungu wa mbingu, tunakutukuza kwa sababu kuna mambo tuliomba hapo mbele na kwa neema yako ulisikia na ukatutendea, na twatoa shukurani zetu mbele zako tukisema wewe ni mwaminifu kama ulivyotutendea hapo mbeleni, hata siku hizi za mwisho utatutendea. Twakushukuru kwa sababu mjengo wetu utafikia, tutauona kwa macho na tutalishangilia jina lako. Baba, umetufungulia mlango na tunatembea katika ushindi wa Kristo Yesu, na tutakiri kwa vinywa vyetu tumemuona Bwana. Jina lako likatukuke, jina lako likahimidiwe. Ninaomba neema yako ikawe pamoja nasi. Baba, tuongoze kila mmoja. Ninaomba Mungu ukampe the thirst to seek your face, the thirst to know you, the thirst to love you more than anything else. God, I pray that you shall give us the zeal that consumeth our hearts, the zeal that makes us to forget all our things and focus on you, the zeal that you make us change our thinking, that you make us change our talks, that you make us change our focus, the zeal that consumeth. God shall take us over. I plead that God, you hear us today. May this new beginning give us breakthrough. That Jehovah, even the forces that have been hindering the influence of the church to the estates surrounding us, that forces shall be broken. Those walls shall be broken. And the men and women shall run here, repenting and getting saved in the mighty name Jesus. Father, we are believing you for a great harvest. One thing I ask of you, Jesus, is that you shall make us part and parcel of this great harvest, that we shall not keep quiet. We shall speak of your greatness to our neighbors, to our brothers, to our sisters, to our workmates, to every place that we shall be. We shall declare the saving grace of Christ. And God, you are going to give us a harvest. Be thou glorified. Be thou honored. We thank you for the care you have taken upon us. That none of us have suffered loss. None of us have suffered loss. We thank you that you protect us from the attacks of hell. We thank you for the people you have healed. We thank you for the people you provided food to. We thank you for the people you have sustained them in wholeness. We thank you, Jesus. That is a fellowship you've been with us. Umetulinda, umetuhifadhi. Twalibariki jina lako. Na sisi wote ambao uliokoa, ninaomba utulinde, tuhifadhi katika wokovu na katika utakatifu. Asante Mfalme wa wafalme, maana wewe ndiye baraka yetu. Tubariki, tushukishie Roho Mtakatifu, tujaze upya. Baba, tufunulie ono la mbinguni, tupe kuelewa na maneno tunayosikia kutoka kwako, tukaitumie maishani mwetu, ikawe mwelekeo wa maisha yetu tunapoishi katika dunia hii. Twasema ni asante, maana tumeomba tukiamini katika jina la Kristo aliye Bwana Mwokozi Amen.